Sasa nyie wasiwasi wenu ni nini? Mnamwonea aibu naibu? Kwa sababu kwa viongozi chakula huwa ni uhakika, na ndio maana nimewambia tujikusanye tuje. Mheshimiwa, jana kwa umeniangusha kwa kweli. Piga sana simu yako haipatikani. Nikasema kuna nini?
Simu nilipoteza la namba sikubadili.
Pole bwana. Lakini vipi unaendeleaje?
Buheri wa afya, hofu juu yako.
Mi pia niko vizuri kabisa.
Merci beaucoup.
Hiyo merci beaucoup ni nini?
Hii ni salamu.
Okay, salamu za Kitanga hizo. Lakini pia niko na wenzangu hapa, nao wanakusalimia.
Wakikuuliza naendeleaje, waambie vizuri zaidi ya jana.
Haina shida, uzuri na wao si wanakuja kukuona. Na leo nimepanga nije tufuturu nao. Lakini vipi habari ya mfungo?
Wana swali la sifungi mawazo amenipa ulcers.
Pole sana mheshimiwa. Lakini natumaini hii haitakuwa sababu ya futari kukosekana nyumbani kwako. Futari ipo.
Tachonga viazi.
Haina shida. Jamani, kwa mheshimiwa hakuna futari, lakini kuna option ya kupika wenyewe. Twendeni.
Sawa.
Basi tunakuja mheshimiwa. Lakini itambulike wazi kwamba watu wanaokuja ni walafi. Yaani tumejipanga, kiufupi tunakuja kutia hasara. Sijui amekata.
Namba unayopiga imefungiwa.
Naona atakuwa amezima. Lakini kwani kutokea hapa mpaka kwa mheshimiwa bado ni mbali sana?
Wa kwanza wa pili ndo kwake.
Twendeni.
A few moments later.
Yaani mimi hizi nyumba sasa zinanichanganya. Tunatakiwa tuingilie huku au kule?
Zinachanganya swini huku ama kule.
Acha tumpigie tena simu. Mheshimiwa, tumefika hapa, naona kuna mlinzi. Huyu yeye ndo kazi yake kutupokea.
Anafungua milango.
Basi atufungulie tuingie kupika bwana.
Najionea majabu, najionea mapya.
Kwa nini? Au kutegemea kwamba tutakuja kupika? Mimi natumia fursa vizuri kwa matajiri. Tutumie hizo hela zenu.
Pambana zwe zako.
Mtapata. Si ndio maana nafunga na kumuomba Mungu ili nipate utajiri.
Kuna vingi vya kumuomba Mungu kabla hujamuomba utajiri.
Vipi sasa? Ni hela tu.
Hela sio matako kwamba kila mtu anazo.
Tutazipata tu. Kwani si tunatafuta?
Zilipo mwanangu usilete mchezo.
Najua sio rahisi, na ndio maana wakati mwingine tunawasikiliza nyie mtushauri tufanyeje.
Kwa mpambanaji kama binamu yangu suyo.
Simjui binamu yako, ila ninachoamini mtazipata na mtaziona mtandaoni.
Tafuta hela za kutosha, la usipige nazo picha. Maisha yanabadilika.
Bana, ushauri umeshaanza kuwa mwingi. Hebu tufungulieni tufuturu. Mtu mwenyewe hujafunga, una dhambi za mwaka mzima.
Cha kukumu sio kazi yako, we ni mwenzangu na mimi, na una dhambi kama mimi.
Haziwezi kuwa sawa. Sasa roho yangu na yako zitakuwa sawa?
Sina kitu ila sina roho mbaya, so naishi vizuri.
Nani kasema una roho mbaya? Yaani tena nyie matajiri mioyo yenu.
Mioyo yetu iko safi, safi ile kinoma.
Wapi? Hebu nifungulieni, mimi sitaki kugombana na kiongozi.
Tunabishana tugombani, then we back here.
Sitaki hata kubishana, mimi utaniharibia mfungo. Unaongea na nani?
Ongea na wewe.
Sitaki tuongelee haya mambo. Futari tunapata hatupati?
Hata sielewi.
Kata simu. Yaani tunaweza tukawa tunabishana hapa, kumbe hata hela zenyewe za kununua futari hazipo.
Sipo hela sitoi, sio bahili, mimi ni balaa.
Sasa sikujichumia dhambi huko. Yaani huwezi kupata thawabu.
Shauri zako limradi sipati hasara.
Kwa hiyo futari hatupati.
Hakuna kitu utapata, utangoja kaskari wa zamu.
Sawa. Kwani utakuwa naibu milele? Kwa heri.
Asanteni kwa kuja. Thanks for coming, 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 coming.